Watu wengi waliofanikiwa sana sana wachungaji, watumishi wa Mungu au wafanyabiashara waliofanikiwa sana wanatumia kitu kinaitwa manipulation. Ni wataalamu sana wa kutumia saikolojia katika kuwashinda watu kibiashara. Ndio maana kuna rafiki yangu mmoja anakuambia wachungaji wengi sio watu wa Mungu ila ni wafanyabiashara, na mimi nimekubaliana naye sana. Kuna siku tulikuwa tunachambua tukatazama, wachungaji wengi ni mafundi sana wa kufanya kitu kinaitwa branding and marketing. Yaani wachungaji wengi ni wafanyabiashara na wanajua kufanya biashara yao, ndio maana wanazidi kupiga hela na wanazidi kupendeza. Sasa leo nimetaka kukugusia kitu kidogo tu ujue, yani watu wengi wanaofanya vitu vikubwa na wanafanikiwa, sio tu kwenye uchungaji, sio kwenye biashara, sio kwenye nini, hata kwenye mapenzi, hata kwenye kila kitu, ni watu wanaotumia mbinu za udanganyifu wa kihisia. Ni mafundi wa kutumia mbinu za udanganyifu wa kihisia. Yaani unafanyiwa mchezo ambao wewe unahisi kwamba unachofanyiwa ni kitu bora. So hiyo unaweza ukaita kama manipulation fulani, lakini kwa Uswahili tunaweza tukasema ni kama unagiribiwa. Unagiribiwa, yani ni kama unahadaa, yani wanakuhadaa. Ni mbinu fulani ya uongo. Mfano, unakuta mfanyabiashara anaandika hivi: njoo nunua juisi moja buku, juisi tamu sana, juisi za kisasa. Nunua juisi moja buku na nyingine nakupa ya nyongeza. Watu wengi wanakimbilia, ukienda pale ukinunua juisi moja unapewa na nyingine bwana ya zawadi. Unaona bwana? So kinachotokea ni kwamba ile juisi ya buku bei yake halali ni juisi ni jero. Kwa hiyo wewe unapokimbia pale kusema ukinunua juisi ya buku unapewa nyingine bure, yule kakuuzia juisi zote mbili jero jero, wewe umenunua juisi zote jero jero. Lakini sasa kwenye akili, kwenye saikolojia umeaminishwa kwamba ile nyingine ni ya bure. Ndio technique wanayotumia watu kwamba njoo nunua moja nyingine upewe bure, lakini wamesha calculate kwamba hizi juisi ni jero jero. Kwa hiyo wewe yule hana hasara, ila wewe moyo wako una amani kwamba nimeuziwa juisi mbili chap chap, ya moja bure. Umeona, hiyo ni manipulation. Mfano mwingine ni mitandao ya simu inatumia tekniki moja hivi. Mitandao mingi sana ya simu wanakwambia kifurushi ni 2999. Wewe pata picha, unaweza kulipa 2999. Maana yake nini hapo? Hapo kifurushi wewe unanunua 3000. Kwa sababu kwenye kulipa hiyo kifurushi lazima utakatwa tu vichange change nini. Kwa hiyo kwenye kifurushi halali ni 2999, lakini wewe utajikuta umelipa 3000. Kwa hiyo wamekupiga 3000. Sasa piga 3000 mara watu milioni kadhaa hivi, hata milioni 20, wana shilingi ngapi hapo? Umeona? Kwa hivyo watu wengi wanatumia akili, umeona? Watu wanatumia akili. Kwa hiyo hata kule makanisani wapi wapo, watu wanapoenda kule vitu vikubwa sana vinafanyika, wewe mwenyewe ndio unavikamilisha, ila wale wanakuuzia imani. Umeona? Ndio maana juzi nilikuwa napima watu akili hapa. Nikaongea kuhusu mambo ya nani, nikaongea kuhusu mambo ya nilipost.